Na VIJANA WANAZIDI kuhimizwa kuwa wabunifu kwa kutumia mitandao kujiendeleza kimaisha, ikiwemo ajira ya mitandaoni na kujitenga na visa ambavyo huenda vikachangia kupatikana katika mkono mbaya wa sheria. Makoha Mamai Pati na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, akiwa amekita kambi katika kaunti ya Bungoma, maeneo ya Mlima Elgon.
Kulingana na Bi Jemima Temko ambaye ni mshauri wa masuala ya uhusiano mwema katika afisi ya gavana wa Bungoma, inasikitisha kuona namna baadhi ya vijana wanakosa maadili hasa kwa kutumia mtandao kuwakejeli viongozi na kuwahimiza kuchukulia masomo yao kwa makini.
Ile nguvu ambao wanafunzi ama watoto wanatumia katika michezo ndio nguvu ambayo tunatamani kuona katika masomo na katika kuendelesha maadili ambayo tunatamani katika jamii. Na utaona kwamba pia tumeweza kuwafundisha especially vijana wetu kuwajibika wanapotumia mitandao. Tunaishi katika dunia ambayo sasa mitandao inaleta shida, na sisi kama wazazi hatufurahii kuona kwamba watoto ambao tumewalea, tumewapeleka ma university, tumewapeleka ma colleges, wanapotea tu kwa sababu ya kutumia mitandao vibaya.
Kwa upande wake Brown Mbufuke anasema lengo la michezo mbalimbali aliyoifadhili ni kukuza talanta miongoni mwa vijana kando na kupunguza mimba za utotoni.
Tunawazuia katika mambo ambayo hayafai kama mimba za mapema na katika kujihusisha kwa vileo. Unapoangalia kama leo hii tuko na tournament ambayo inahusisha timu 52 zikiwemo timu za soka wavulana na wasichana, volleyball, vile vile tuko na mchezo wa netiboli na mchezo wa raga. Michezo hii yote inawasawazisha mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kwa sababu tunapokuza talanta za mtoto mvulana lazima vile vile tuzingatie pia watoto wetu wasichana. Na hii imekuwa ni nia yangu, hii imekuwa ni kiini ya tournament hii na si mwisho. Katika maisha yetu ya kawaida, kuna yule ambaye ni mzuri darasani na kuna yule ambaye ako na talanta ya kucheza mpira, ako na talanta labda ya kuimba, ako na talanta ile nyingine. Lazima tunaposaidia wale wa darasani tuweze pia kusaidia wale ambao wana talanta ili waweze kujimudu katika maisha.
Aidha, kwenye hafla za michezo hiyo zaidi ya wakazi 2,000 walisajiliwa kwenye bima ya afya ya SHA.
Katika mipangilio yangu ya hii tournament niliweza kualika wahudumu wa afya ambao kutokea asubuhi wameweza kusajili watu zaidi ya 2,000 katika huo mpango wa SHA. Nataka kuwarai watu wote kwamba wale ambao wanaweza sikia sauti hii tuweze kujisajili kwa mpango wa SHA, kwa sababu hiyo ndio njia pekee itatusaidia kulinda afya yetu.
Watu wajirejesti kwa wingi, wasifuate mambo ambayo hayako, otherwise hao watalipia na gharama ya maisha iko juu.
Tunaposajili inafika mahali network inasumbua. Sasa inachukua muda kidogo kutafuta network ili tukaweze kuregister watu wetu. Lakini kwa leo kwa jumla tumeweza kuregister watu 2,000.
Mwenyekiti wa vijana kaunti ya Bungoma katika chama cha Ford Kenya William Chiveli akidokeza kuwa wako mbioni kuhakikisha wanaboresha talanta za vijana kaunti hii.
Na vile vile sisi kama vijana hatutaki kukuza tu vipaji hapa Sirisia peke yake, bali tunataka kukuza vipaji Bungoma kwa ujumla. Na kwa hayo sisi kama viongozi wa vijana tunataka kwenda kuketi chini na kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba hii michezo inaweza kujumuisha vijana wote wa kaunti ya Bungoma, kwa sababu kupitia hii michezo tunaweza kupunguza mambo ambayo ni mambo ya mimba za mapema katika jinsia ya watoto wetu wasichana, mambo ya madawa za kulevya na mihadarati.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti.